Hey, habari zenu, habari zenu wote. Hey, nimekaa muda mrefu bila kutoa update yoyote kwenye account, kwenye channel yangu. Niwashukuru wote tena mnao comment, mnaotoa baadhi ya feedbacks. Asante sana. Unajua bwana, sasa hivi niko njiani naelekea maeneo fulani. Unajua huku unaweza ukaamua siku moja unakaa tu, unakutana na tangazo la kufanya kitu fulani yani. Kwa hiyo nikajikuta na mimi natamani kufanya vitu vingine tofauti. Hapa nimebeba mbao. Nimebeba mbao naenda kutengeneza. Sijui naenda kutengeneza kitu gani hata sielewi, ila leo kuna workshop ambayo ninakuaga ni mara moja kwa mwezi. Sehemu hapa ninapoishi kuna workshop ambayo inahusiana sana sana na watu wazima kuja kuchezea mbao. Kwa hiyo kuna kitu natamani kukitengeneza, sasa sijui naanzia wapi, nafanyaje. Kwa hivyo sasa nimebeba mbao zangu ndo nakoelekea. So I hope nitatengeneza vizuri. Hope nitatengeneza vizuri na nitakuwa mwanafunzi msikivu. So kuelekea sio mbali sana, ni karibu na nyumbani kwangu. Kwa hiyo I'm so excited. Sitaki kusema ni kitu gani nitakachokutana nacho huko, ila na imani nitashare kila chochote ambacho nitakiona. So, kabla sijaenda huko nilikokuwa naelekea, nilianza kwanza na kutengeza kitu kidogo nyumbani, kwa sababu nina lola hii ambayo ilikuwa kwa ajili ya kebo za umeme, alafu nikabidi nikakata tu kawaida, then nikatengeneza kitu kingine kwa sababu kuna baadhi ya kitu nikiwa nimekinunua kutoka second hand hiki hapa, kununua sehemu fulani ambako wanatupa baadhi ya vitu, nikachukua nikaona kwamba hiki kinanifaa, naweza nikatengeneza kitu fulani kidogo. Kwa hiyo nikawa nimeandaa vizuri, nikakata, nikapaka rangi. Baadaye nikapata idea kwamba hiki kitu na uwezo wa kuweka mito kama hivi au kuweka vitabu vya wanangu sebleni, kwa sababu watoto wanapenda kusoma vitabu. Na wakati huo nikawa pia na share na mwenzangu, tukafanya pamoja na mwenzangu, sababu tuna ni baadhi ya hobby ambazo tunazipenda tukiwa wawili nyumbani. Kwa hiyo wakati huo tena mwingine nikawa nimeandaa baadhi ya vitu, nikawa nimeondoka sasa nyumbani kwenda kufanya kitu kingine. Unajua sio lazima tu ukae nyumbani. Kuna vitu vingine unaweza ukafanya nje ya nyumbani. Kuna kozi tofauti tofauti ambazo zinatolewa na sio bei, na hicho unatengeneza wewe mwenyewe. Nikawa na idea ambayo naweza nikatengeneza kitu fulani cha kwangu mwenyewe kwa ajili ya vitu ninavyovifanya kwenye market. Tulikuwa wanawake 6 siku hiyo, na kila mwanamke aliweza kutengeneza kitu chake. Na baadhi ya hiki ndicho nilichotengeneza mimi, na muonekano wa hicho nilichotengeneza ni kwa ajili ya kazi zangu zingine kama hivi hapo, kushowcase baadhi ya vitu ambavyo ninaviuza kwenye soko. Ya, kwenye soko. Ninavyosema kwamba kutakuwepo na soko la vitu kutoka Afrika Mashariki, ikiwepo vitu kama hivi hapa. Na kuinspire wewe mama mwenzangu, usikae tu kazani kwamba ukikaa nyumbani au huwezi kufanya kitu chochote Ulaya. Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavifanya. Hata kuondoka tu pale ulipo kuelekea mahala fulani kufanya kitu fulani ni vizuri sana, kwa sababu una refresh mind na pia unakuwa ni mmoja wa mtu wa kujifunza baadhi ya vitu tofauti tofauti na vile ambavyo ulivyo navyo majumbani mwako. Jamani, hivi vitu vinapatikana. Ni follow kwenye akaunti yangu ya African Charm. Ni baadhi ya vitu ambavyo vimetengenezwa kwa mikono. Karibuni sana na wakaribisha mno.